Nchini Tanzania, idadi ya watu katika jiji hili ni zaidi ya watu milioni 5 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Vijana ndio wengi zaidi wakijishughulisha na shughuli mbalimbali, huku wengine wakijiajiri na kuongoza taasisi zao. Elvis John Makumbo ni mmoja wa vijana walioamua kuanzisha taasisi na kuziongoza, wakielekea kutimiza ndoto zao za kuwa viongozi wakubwa wa baadaye. Makala ya vijana na uongozi ya idhaa ya Kiswahili ya DW hii leo inamwangalia Elvis Makumbo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Anuari Mkama. Karibu.
Elvis ni kiongozi ambaye ni mwadilifu sana.
Ni kiongozi wa namna ya tofauti kwenye taasisi yetu ya TAFEYOKO.
Miaka 38 iliyopita Elvis John Makumbo alizaliwa, akisoma kuanzia elimu ya msingi hadi elimu ya juu, kisha kufanya kazi mbalimbali ikiwemo ya ualimu, ambapo alifundisha kwa kipindi cha miaka 4 wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 somo la historia. Baada ya hapo akaamua kuanza harakati za kutimiza ndoto yake ya kuwa kiongozi kwa kuanzisha taasisi inayoshughulika na masuala ya vijana, wanawake na utawala bora ya TAFEYOKO mwaka 2015.
Lengo kubwa la kuanzisha taasisi ilikuwa ni kutokana na changamoto ambazo zilikuwepo ndani ya jamii. Ukiangalia kipindi kile kuanzia ile 2014 15, nchi kidogo kulikuwa na mambo mengi sana kwenye nchi, na nakumbuka wakati ule rais wa nchi alikuwa Jakaya Kikwete. Kwa kukawa na mambo mengi sana kwenye jamii, wanaongea hivi serikali, kukawa na mvutano mkubwa sana kama nakumbukumbu vizuri. Na nikasema inakuwaje ya mambo yako hivi, jamii inawezekana haiambiwi baadhi ya vitu ama serikali haijui baadhi ya vitu vinavyoendelea katika jamii. Tufanye nini ili tupate sauti ya kuzungumza ili jamii ipate kuelewa, lakini serikali ipate kujua. Kwa hiyo tukasema acha tuanzishe taasisi. Hii taasisi tutadili na vijana ambao tukatuona ndio kundi kubwa na wanawake. Lengo kutoa changamoto ambazo zipo ndani ya jamii kupeleka serikalini, lakini kutoa kuiambia jamii yale mambo mazuri ambayo serikali inafanya ili jamii ipate kujua.
Ukiachilia mbali masuala hayo muhimu ya vijana, wanawake na utawala bora, taasisi ya TAFEYOKO ambayo inaongozwa na Elvis Makumbo inashughulika pia na masuala ya mazingira na elimu ya afya. Hadi sasa taasisi yake imeshajihusisha na miradi mbalimbali ikiwemo kutoa uelewa juu ya elimu ya mpiga kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, lakini pia mradi wa kuhamasisha uzalendo na wajibu wa wananchi kwa taifa lao ambao waliuita jina la Saidia Tanzania. Haikuwa rahisi kwa Elvis Makumbo kuzishawishi taasisi kushirikiana naye katika miradi mbalimbali, lakini Waswahili wanasema penye nia pana njia.
Hii changamoto ilikuwa kubwa sana, maanake tunavyoomba misaada huwa tunaomba kwenye baadhi ya taasisi, lakini pia hata baadhi ya balozi. Sasa unapokuangalia ukiachana tu na umri, lakini unapokuangalia unakwenda pale, wewe unaniona hapa, sasa fikiria, chukulia miaka 5 6 iliyopita nyuma kule, naenda pale bwana hivi najielezea vizuri kabisa, ni natoa mipango mizuri kabisa na wanaisikiliza, naona yes. Lakini sasa wanaanza kujiuliza, hasa wewe kijana, haya mambo yote unaotueleza kweli unaweza kuyasimamia hivi? Kwa kama hamna shida, mimi nayasimamia. Lakini kikubwa ilikuwa naangalia pia na taasisi. Ukiangalia kutembelea labda ofisini kwetu hapa unavyoona, nasema lakini mbona ofisi yenu kadogo? Wakiangalia mna uwezo mna, lakini mbona yani kulikuwa na vitu fulani ambavyo vilikuwa vinatufanya tuonekane wanyonge, si kwa sababu sisi ni wanyonge, lakini kwa sababu ya mtazamo wa nje wa yale mambo kiumri, kwa sababu sehemu nyingi nilikuwa nawakilisha mimi.
Ni miaka 7 sasa imepita tokea taasisi ya TAFEYOKO kupata usajili na kuanza kufanya kazi rasmi. Hadi sasa taasisi hii ina wanachama 15. Uwezo na uhodari wa Elvis Makumbo umekuwa chachu pia kwa wanachama wengine vijana katika taasisi hiyo. Merisiana Sangawe ni mwanachama wa TAFEYOKO.
Elvis ni kiongozi ambaye ni mwadilifu sana. Linapokuja swala la kutuongoza sisi kama wanachama, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu mkubwa, Elvis amekuwa ni kama ni njia sasa ya sisi kupita. Kwa sababu toka nimekuja hapa kuna mambo mengi ambayo nimejifunza kutoka kwake, kutokana na maarifa aliyokuwa nayo, jinsi Anavyoishi na sisi, ule uadilifu, namna ya kuishi na sisi, hekima, jinsi ya kutufundisha kuwa viongozi bora, jinsi ya kutupika. Hata tunavyotoka hapa sasa tunaenda kutoa elimu huko kwa watu wengine, tunajua kabisa kiongozi ameshatufundisha namna ya kwenda kufanya.
Sifa na uwezo wa Elvis Makumbo haziishii tu pia kwa wanachama wa taasisi yake hiyo, bali hata watu ambao wamekuwa wakimpa fedha za kuendesha miradi mbalimbali wanakiri kuwa amekuwa ni kiongozi anayejua kutimiza yale anayopaswa kutimiza ndani ya muda, lakini kwa ubora ambao wamekubaliana. Ponsiano Msasalaga amefanya kazi kwa karibu na Elvis John Makumbo.
Kile kitendo cha kutokea tu hilo shirika na kuanza kufanya kazi, maana tulianza kufanya kazi 2014 tukiwa bado hata hatujasajiliwa, lakini baada tulipopata usajili 2015 ndio sasa tukawa rasmi kufanya shughuli zetu kama shirika. Tumekwenda hivyo mpaka leo. Hii ni wazi kwamba Elvis ni mtu mwenye maono, na maono hayo amekuwa akiyashikilia muda mrefu. Kitu cha pili ambacho kiongozi wangu Elvis naona kwamba anacho ni muwazi. Kwenye eneo la uwazi kwa kweli yuko vizuri, maana mapato na matumizi ya shirika ambayo tunayakusanya kutokana na michango yetu, kila tunachotumia tunapewa taarifa, na kila mara tunapopata changamoto yoyote anatushirikisha.
Makao makuu ya ofisi ya TAFEYOKO yapo Ubungo jijini Dar es Salaam. Ofisi hizi zimepakana na makazi ya watu, lakini pia na watu wanaojishughulisha na biashara mbalimbali. Shadrack Po ambaye ni mfanyabiashara mdogo anayeuza genge jirani na ofisi za TAFEYOKO anamwelezea Elvis Makumbo kuwa ni kijana wa kipekee.
Tumekuwa tukiishi mtaani tukishirikiana kama vijana, amekuwa akitupa support katika mambo ambayo tunahitaji wakati tunahitaji msaada, na amekuwa ni daraja kubwa kwa vijana wengi. Amekuwa ametupatia msaada mdogo mdogo, na sisi tunasaidiana hivyo hivyo kwa sababu ndio ubinadamu.
Kauli hiyo ya Shadrack Po inaungwa mkono na Aisha Hamisi ambaye yeye ni fundi cherehani, yaani anashona nguo.
Kijana ni wachache sana. Kijana kama huyu anakuja kukaa hapa kwenye benchi, anakunywa soda, unaongea naye, unacheka, mnabadilishana mawazo, anaondoka anarudi ofisini kwake. Ni wachache sana. Yaani kwa mtu ambaye ana ofisi yake kama huyu, leo hii anakuja kwangu mimi nauza maji soda, anakuja kukaa kwenye benchi anakunywa, ni wachache sana. Ni anaishi katika mazingira yeyote, yawe magumu, yawe mepesi, yawe ya kitajiri, hivyo maisha yote yeye yupo.
Suala la uongozi ni ndoto ya vijana wengi nchini Tanzania. Wengi wanatamani kufuata nyayo za viongozi wanaoongoza mashirika, taasisi kubwa za kitaifa na kimataifa, lakini pia hata viongozi wa vyama na serikali kwa ujumla. Lakini vijana hao wamekuwa wakijiuliza wanatakiwa waanzie wapi? Elvis Makumbo anawashauri juu ya hilo.
Kwanza wawe wavumilivu, kwa sababu hizi taasisi wakati unaanzisha, nakwambia ukweli kabisa, ni hakuna kama tu unatokea leo unaanzisha taasisi yako, hakuna mtu anayekuja hapa kukwambia kwamba eti labda bana mimi nataka ufanye jambo fulani, yani akuamini wewe, ni ngumu mno. Yani unaweza kukata miaka 5 6, hamna mtu anayekuja kukufuata. Kwa hiyo ina maana wewe mwenyewe ulianzisha wewe, ujipange, yani ujitoe uweze kufanikisha malengo yako. Kwa hiyo uvumilivu katika maana kujitoa. Lakini pili, wawe wazalendo. Yani uzalendo katika maana unapoanzisha hii taasisi hakikisha kwamba isiwe sababu ya kuvuruga nchi.
Licha ya mafanikio aliyofikia hadi sasa ya kuisimamisha taasisi ya TAFEYOKO, Elvis Makumbo anasema bado ndoto yake kubwa haijafika. Kwa hiyo anachopambana kwa sasa ni kufika kule anapopaswa kufika.
Siku moja huko mbeleni nipate nafasi ya kuwa kiongozi ndani ya nchi yangu na ndani ya serikali. Na hii kitu ninaomba sana itokee, kwa sababu pamoja na kwamba nipo kwenye taasisi nasaidia jamii na naisemea jamii, naisemea serikali, lakini ninapokuwa ndani ya serikali itanisaidia kitu kimoja. Kwanza nimejua vitu vingi katika jamii, vingi mno. Kwa hiyo ile itanisaidia ninapokuwa ndani ya serikali, ninapokuwa ndani ya nchi, maana yake nitakuwa na sauti kubwa zaidi ya katika maana maamuzi, lakini itakuwa karibu na hata wale watoa maamuzi. Kwa hiyo uishi ndio hiyo, siku moja Mungu akileta heri, basi na mimi niwepo ndani ya serikali yetu.
Naam, wanasema dalili ya mvua ni mawingu.